Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata kaka. Nimefarijika, nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno kakangu.
Bwana, dakika 45 nimeshuhudia Jean Baleke akiandika hat-trick nyingine kwa mara ya pili. Unamzungumziaje wewe?
Ana bado na bado na bado Jean Baleke, mtu ya watu, mtu ya Kongo, mzee wa Samba Roketo, anaeleweka chezaji lake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu. Hata wale wenzetu akina Kanyela Mumu, wachambuzi Kanyela Mumu walikuwa na mbeza, sasa hivi wote wako kimya. Kashafunga tayari mdomo. Sana sana sisi Simba Sports tumuombe dua na sala. Katika forward nilizoziona mimi John Baleke sijai kuona forward mwenye ubora kiasi kile. Jean Baleke nilibahatika kumuona jana mazoezini, alikuwa anamfunga Aishi Manula huku akiwa amefunga kitambaa cheusi usoni. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja hatari, mchezaji ambaye anajielewa, ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Nachoambia Simba Sports, kwanza kabisa benchi langu la ufundi, kwa kweli leo mimi naona EF hawajatendea haki. Huu mziki wale wachezesha wa jamaa, huu mziki ulikuwa tucheze na Raja, lakini booster walizofungulia hizi EF kwa kweli leo sidhani kama kweli ataelekea sambamba katika mashamba yao ya mpunga. Sisi ndo Simba Blaza, tumekula leo mpaka mpunga hatari. Hatari kaka, mipasi ya kutosha kakaangu.
Pasi ngapi leo?
Leo pasi milioni 98 hazikuwa nyingi kivile kakaangu. Pasi milioni 98, tumeenjoy, tumefurahi wana Simba kakaangu.
Okay, labda pengine hii inatoa kiashiria gani, kwa sababu baada ya kumaliza michuano ya Azam Sports mnaelekea kule jijini Mbeya, mkitoka Mbeya mnarudi tarehe 16 dhidi ya Young Africans. Pengine hizi ni salamu.
Hapana, hapana, anayekuja ajipange na slogan yangu ya Simba Sukuku na Simba Nyatini ndio staili hii hapa. Sana sana namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo Ijumaa Kuu ndo kama ulivyoiona. Washukuru Mungu leo Ijumaa Kuu wengi tulikuwa katika staili hii. Hao leo walikuwa wanakula hata 15 mpaka 20 kakangu. Ndio maana yake, ndio maana kipindi cha kwanza tukamaliza mpira wote, kipindi cha pili tukawa tuna relax kama ulivyokuwa unaona tu kakangu. Kama ulivyoona Aishi Manula pale mistake tu imetokea bahati mbaya na nini, lakini tumombe dua na sala atakava atarudi kwenye standard yake ile ya ubora wa hali ya juu, na unajua Aishi Manula anadaka mpaka upepo. Ndio Simba Sports Blaza.
Bwana, bao tulizungumzie na ili bao la Saido Ntibazonkiza, pengine ni bao la namna gani?
So yule tu Simba yote kutoka baada tangu tumpate kocha yoyote yule anakufunga goli kama ile pala kukalaisha na kukera. Na ndio maana ukiangalia tangu tumecheza klabu bingwa utakuta kafu kila mechi wanataka goli letu liingie katika hali ya kushindaniwa. Kwa hiyo ndio hiyo ndio Simba Sports kakangu.
Wape salamu sasa mashabiki wa timu pinzani.
Hiyo watajua wenyewe, kila mtu ana maisha yake. Hao na wao wameamua na Mungu wao wako shirikisho. Sisi na Mungu wetu tuko klabu bingwa. Kichwa cha nyoka kibebe mzigo.